Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم. Suratul Maida الآية 67. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufiki na uwezo wa kuonana tena ndani ya mwezi huu wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja. Lakini ndani ya mwezi huu kuna tukio hili zito na tukio kubwa, nalo ni tukio ambalo tunaliishi katika kipindi tulichokuwa nacho na siku tuliyokuwa nayo. Ala, ni tukio la kutangazwa Aliyun Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kutangazwa rasmi na kusimikwa rasmi kama kiongozi, kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa munasaba huo, khutba yetu ya Aljumaa tumeipa jina tangulizeni maslahi ya umma kabla ya maslahi yenu, funzo kutoka katika tukio la Ghadir. Qaddimu masalih al-umma ala masalihi anfusikum min wahyi al-Ghadir. Tukio la Ghadir linakwenda sambamba na unwani tuliyoitaja, unwani ya kwamba tangulizeni maslahi ya umma kabla ya kutanguliza maslahi yenu binafsi, maslahi ya nafsi zenu. Na katika unwani hiyo tumeweka nukta tano. Nukta ya kwanza ni maelezo mafupi kuhusu tukio la Ghadir. Nukta ya pili tumeita kwamba Ghadir ni maslaha kwa umma. Al-Ghadir maslahatun lil umma, tukio alilolifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na ambalo alipewa amri, kama hakulifanya basi hakufuata, hakukamilisha kazi, hakufanya amri aliyopewa, ni maslahi ya umma. Lakini jambo la tatu au nukta yetu ya tatu tumeipa jina la kwamba Ali alayhi salam Tanazala an haqqihi limaslahati lumma. Ali alitanazal, Ali alirudi nyuma, Ali alikaa kimya, Ali hakupambana, hakuvutana kwa haki yake ya uongozi na ukhalifa baada ya Mtume. Lakini kwa nini hayo yote? Limaslahati lumma, kwa sababu ya maslahi ya umma. Lakini jambo la nne, Aliyun alayhi salam dafa an haqqi bitariqin silmi. Ali hakunyamaza kimya moja kwa moja, aliitafuta haki yake, lakini njia alizozitumia sio njia za vita, ni njia za usalama, ni njia za salama, ni njia za kuufanya umma ubakie salama salimini. Lakini nukta yetu ya mwisho, Aliyun taraka haqa. Aliyun alayhi salam aliacha haki yake bisababi wahdati lmuslimin, kwa sababu ya umoja wa Waislamu, ishara ya kwamba jambo la alwahdatu baina almuslimin ni jambo kubwa, ni jambo zito na ni jambo muhimu. Sasa tuanze nukta yetu ya kwanza, maelezo kuhusiana na Ghadir kwa dakika chache. Ayatu tabligh au ayatul balagh, aya 167 Maida, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ewe mtume, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako. Fikisha kilichoteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako. Wa in lam taf'al, na kama hukufanya, fama ballaghta risalata. Allahu akbar, hujafikisha ujumbe wake, hujafikisha risala, hujafikisha Uislamu, hujafikisha ujumbe uliotumwa nao ndani ya miaka 20 na hujafikisha. Alafu ya Muhammad, usije ukawa na wasiwasi na watu ukawaogopa, na Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Wallahu yaasimuka minan nas, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu makafir. Maida 68. Tukio la Ghadir ukiliangalia vizuri, kabla yake lilivyoandaliwa, kabla ya mtume hajatoka kuelekea kwenye hija yake ya mwisho, maandalizi yake yalivyokuwa makubwa, habari za mtume kutuma, waambieni watu wa mahala fulani, waambieni mimi nitakwenda hija, habari alizokuwa anazitoa kwamba yeye atatoka. Lakini sio hivyo, ishara zake za kwamba sitohiji tena hija nyingine, au baadhi ya maneno yake, la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, huenda huu ndio mwaka wangu wa mwisho. Kaanni duit. Utangulizi huu wote aliyoutanguliza kabla ya Ghadir ni ishara kwamba tukio la Ghadir si tukio jepesi. Lakini idadi ya wale waliohudhuria, kwa kifupi, waliohudhuria tukio la Ghadir, la ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya wingi wao. Lakini vile vile katika mambo muhimu ya kuyaangalia kwenye tukio la Ghadir, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, awazuie maswahaba wasiondoke, wanaokwenda Sham wazuiliwe, wanaokwenda Yamani wazuiliwe, wote wabakie mahala pale. Kwa nini? Ishara ya kwamba kuna ujumbe mzito unaotaka kupelekwa. Lakini pia kuna mambo mengine ya kujiuliza kwenye jambo la Ghadir.
Kwa nini Mtume awe mzito kutangaza jambo la Ghadir mpaka Mungu alete maneno mazito ya kutisha, wa in lam tafal fama ballaghta risalata. Muhammad, huu ujumbe ambao una wasiwasi kuufikisha, huenda umma wako ukarudi nyuma ukaacha maelekezo, lazima ufikishe. Wa in lam tafal fama ballaghta risalata. Lakini usiwe na shaka, wallahu yaasimuka minan nas, uko katika amani, usiwe na wasiwasi wowote. Kwa hiyo ishara hizi zote na nukta hizi zote ni ishara kwamba tukio la Ghadir qadiyatun hamma, ni kadhia nzito, ni jambo kubwa. Na ndiyo maana Abu Huraira, sahaba maarufu Ad-Dusi, katika wapokezi wa hadithi ya kufunga siku ya Al-Ghadir na katika wapokezi ya kwamba siku ya Ghadir ni siku ya Eid na ni Eid kubwa kwa Waislamu, katika wapokezi wake ni Abu Huraira Ad-Dusi. Lakini jambo la pili au nukta yetu ya pili, Al-Ghadir maslahatun lihadhihi al-umma. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hakuna mtu aliyekuwa anajua maslahi ya huu umma na kuulalamikia huu umma na kuusikitikia na kuupambania kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mwenyewe Sayyiduna Muhammad alikuwa akijua umma huu utakumbwa na nini. Ndiyo yeye aliyesema, latattabi'unna alyahuda shibran bishibr walau dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. E wallah ya Rasulullah, mtawafuata nyinyi mazayuni shibran bishibr, hatua kwa hatua, bali mtafikia mahala mazayuni lau dakhalu juhra dab, lau wangeingia kwenye tundu ya yuru, kwenye tundu ya kenge, la dakhaltumuhu, mtawafuata. Kambanga mkono. Walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, mtawafuata mazayuni hatua kwa hatua, hata wakifikia mahala wameingia kwenye tundu wamejificha, mtawafuata nyinyi wenyewe. Soma hali ya Waislamu leo Mashariki ya Kati na duniani. Angalia maslahi ya umma wa Kiislamu leo, wale wanaojiita Waislamu. Yanasikitisha yanayojiri Mashariki ya Kati, yanasikitisha yanayojiri kati ya Waislamu na kati ya Uislamu, yanasikitisha, yanaliza. Ghadir ni maslahi ya umma. Al-umma la yumkin an tajtami' illa tahta rayati qaidin wahidin. Haiwezekani umma ukusanyike uwe hauna kiongozi. Na ndiyo maana ushindi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwashinda aliyowashinda ni kwa sababu umma ulikuwa na qaid, umma ulikuwa na kiongozi. Mtume kwa sababu ya kuupenda umma huu hakutaka aiache dunia mpaka akasimama pale Ghadir Khum akatangaza waziwazi, hatta ru'iya bayadu abatihima Allahumma man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Haitaki salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na lau umma ungetambua thamani ya uteuzi na uchaguzi aliyoufanya Mtume Muhammad siku ya Ghadir kwa maneno wazi wazi walioyaelewa Waarabu wakamuelewa Mtume Muhammad, Kwa maneno walioelewa maswahaba akina Hassan ibn Thabit, wakatambua kwamba mtume hapa ameweka misingi ya uongozi na utawala baada yake. La akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, watu wangeifuata Ghadir, wakaifuata wilayatu Ali ibn Abi Talib, wasingekuwa leo madhaifu kama walivyokuwa, wasingekuwa Waislamu wanyonge kama walivyokuwa, wasingekuwa Waislamu la yujadu farq bainahum wa baina niswa, hawana tofauti kati yao na watu wanyonge, ni wanyonge mustadhafun. Ala kulli hal, jambo letu la tatu, nukta yetu ya tatu katika unwani, tangulizeni maslahi ya umma kabla ya maslahi yenu. Tangulizeni maslahi ya umma kabla ya kutanguliza maslahi ya nafsi zenu. Jambo la tatu, Aliyun, Al-Imamu Ali alayhi salam naza haqqahu, alipambania haki yake, dafa an haqqi lakin bimaslahati al-umma. Ali tanazala an haqqihi, afwan, an maslahati al-umma. Ali, kadhia ya Ghadir ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad, hii haina shaka wala haina wasiwasi. Lakini Ali tanazala an dhalika, Ali alinyamaza kimya, Ali alikubali kushindwa. Wai? Limaslahati lumma, kwa maslahi ya umma. Na katika jambo la kulisoma ni hili, qaddimu masaliha lumma kabla masalihi anfusikum, tangulizeni kwanza maslahi ya umma, maslahi ya watu kabla ya kutanguliza maslahi yenu. Umma unataka nini? Qaddimu masaliha al-umma kabla ya maslahi yenu binafsi. Amirul Mu'minin Ali, wilaya na uongozi baada ya Mtume Muhammad ni haki yake, lakini maslahi ya umma, maslahi yanatakaje? Umma umeshachagulishwa kiongozi, umma umeshaambiwa wakumbaya. Ali alifanyaje? Tanazala an haqi, na mwenyewe akasema maneno mazito na ya kutisha, akasema potolea mbali, nitakuwa na Waislamu muda wa kuwa Waislamu wenyewe wamekubali, muda wa kuwa Waislamu wenyewe hawako tayari, muda wa kuwa Waislamu wenyewe wametulia, mimi nitakuwa nao. La usallimanna ma salimat bihi umurul muslimin. Madama watu wanaswali swala tano, watu wanahiji, watu wanatoa zaka, Muhammad anatajwa kwa siku kwenye manabir, mimi nitanyamaza. Jambo la wilaya nitawaachia watu potolea mbali. Maslahi ya umma. Kunapokuwa na mivutano kati ya maslahi yako binafsi na maslahi ya umma, basi kwanza maslahi ya umma. Alqaid Alshahid Alimamu Alkhamenei a'la Allahu darajatih, bwana mkubwa huyu kabla ya shahada yake na kabla ya kifo chake, wanausalama wamekuja kumuuliza, kumwambia, wanamwambia tuna 100% wewe leo hapa hii ofisi yako na nyumba yako itapigwa, utauawa. Kwa hivyo naomba uondoke, tumekutafutia mahali salama salimini pa kubakia wewe.
Angalia maneno ya watu wa Mungu hao. Al-Imamu Al-Khamenei aliwajibu akawaambia, na hawa Wairani wengineo nao, je, mmewatafutia mahala salama kama pa kwangu? La usallimanna ma salimat bihi umuru lmuslimin. Maslahi ya umma kwanza kabla ya maslahi yako binafsi. Na siri Mungu alivyoweka, ukijali umma kabla yako hautosahaulika. Nani atamsahau Khamenei katika nchi hii ya Tanzania, nchi pendwa? Ametokea kijana si Muislamu wala si Shia wala si Sunni, si Muislamu, amefanya mambo makubwa, bali na kujisema yeye ni Khamenei. Na jana nimetoka safarini mikoani, mkoa niliyopita, kuna mtu mmoja akanijia akanambia, mwanangu mmoja nimemuita Khamenei, si Shia. You know why? Kwa sababu qaddama maslahata al-umma, kwa sababu alitanguliza maslahi ya umma. Tutangulizeni maslahi ya umma kabla ya masalihi yetu binafsi. Lakini jambo jingine la nne, Aliyun alayhi salam taraka haqqahu hifadhan anil wahda. Ali alayhi salam alinyamaza, aliunyamazia ukhalifa. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wa umoja wa Waislamu. Allahu akbar! Kwa sababu ya umuhimu wa umoja wa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu alwahda amrun ilahiyun, umoja wa Waislamu ni amri ya Mungu sio kujipendekeza. Ni amrun ilahiyun, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafaraqu, ni amr. Kwa hiyo sio masala ya hiari. Kwa nini Ali alinyamaza kimya na yeye ndiyo khalifa? Kwa sababu umoja ni ni'matun ilahiyya. Watu wanapokuwa wamoja ni neema, neema ya Mungu kubwa. Na neema hii ikikosekana, majuto yake yanakuwa mjukuu. Kwa nini Ali alinyamaza? Kwa sababu wahda asasul quwwa, umoja ndiyo msingi wa nguvu, umoja ndiyo msingi wa ushindi, umoja ndiyo msingi wa maendeleo. Jamii yoyote inapokosa umoja, jamii yoyote inapokosa mshikamano, haiwezi kusonga mbele, kwa sababu itakuwa ni jamii ya mizozo. Yule anasema hili, yule anasema lile, jamii hiyo haiendelei ng'o, haisongi mbele ng'o. Aliyun alayhi salam alinyamaza kimya. Mwenyewe akatoa dukuduku lake zito kwenye khutbatu shakshaqiya, maneno mazito. Fasabartu wa fil aini, anumwachanze wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi nahaba. Ya amira almu'minin, limadha sabart? Limadha lam tatakallam? Kwa nini ulisubiri? Ni kwa sababu ya umoja, umoja wa kitaifa, umoja wa umma, umoja wa watu. Mungu hawezi kuabudiwa kisawasawa kama watu si kitu kimoja. Nukta ya tano na ya mwisho na hii nukta muhimu mno hii. Ali aliipambania haki yake, lakini bitariqin silmi. Ali aliipambania haki yake, lakini kwa njia ya nini? Kwa njia ya amani. Na hili ni darsa muhimu kwa wanasiasa, ni darsa muhimu kwa wanasiasa.
Ni darsa muhimu kwa watu waliotatizika, na waita watu waliotatizika, na waita watu waliotatizika, kwamba kumbe unaweza kuitafuta haki yako, unaweza kuipambania haki, lakin bitariqin silmi. Billahi alaik, hivi Ali ibn Abi Talib hakuwa na watu akabeba silaha akenda akapambana na dola? Alikuwa anaweza. Wama adraka man huwa Ali. Ali karrar ghaira farrar. Hakuna historia ya Ali kukimbia. Ali ndio kile kidume bwana kilichopewa bendera siku ya Khaibar, aliposhindwa fulani na fulani na fulani, akaambiwa la ab'athan la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu, mudhafun ilayhi, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Tampa bendera kesho mtu ambaye kwanza Mungu na mtume anawapenda na wao wanampenda. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini Ali huyo jabari huyo shujaa huyo hakunyanyua upanga. Kwa nini? Kwa sababu Ali alikuwa anaamini kudai haki, kutafuta haki iwe ni kwa njia ya amani, kwa sababu amani inapotoweka hairudi tena. Naomba nirudie hapo, amani inapotoweka hairudi tena. Umoja unapotoweka haurudi tena. Mshikamano unapotoweka haurudi tena. Darasa nzuri ya kuitafuta haki yako. Tafuta haki, lakini bitariqin silmi. Mafunzo tunayoweza kuyasoma katika tukio la Ghadir la kutangazwa Amirul Mu'minin Ali kama kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa alihi.
Ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du faqad faza almuttaqun. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآله.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.